Tamani ukamilifu wako, nina kiu sana kama ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu ya kuonea shauku. Nina njaa, nina njaa na uwepo wako, nina kiu sana na utamani, na utamani ukamilifu wako.
Umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma, ndiyo maana nimenyosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza, nimechoka kwa kughairi. Hivyo ndivyo Mungu anasema, wapendwa katika Bwana, alipokuwa akitumia mtumishi wake Yeremia, alipokuwa anaongelesha Waisraeli, alisema ya kwamba umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma. Hebu angalia vile Mungu anasema. So Mungu huwa anaangalia, tukirudi nyuma Mungu huwa anaangalia, wapendwa katika Bwana. Ukirudi nyuma Mungu anakumulika, anakuangalia sawa sawa. Na sasa Mungu alipokuwa anaangalia Waisraeli, aliona, aliwaambia mumenikataa, asema Bwana, umerudi nyuma. Na watu wengi tunaporudi nyuma tunaonaga ni kawaida. Watu wengi tumezoea Mungu, wapendwa katika Bwana. Kurudi nyuma tumezoea Mungu. Mtu anafanya mambo yake alafu anakuja kwa nyumba ya Mungu. Tumezoea, wapendwa katika Bwana, na ni makosa sana, na ninaomba tusizoee in the name of Jesus. Na Mungu anasema, anaambia Waisraeli, umenikataa mimi, asema Bwana, umerudi nyuma, ndio maana nimenyosha mkono wangu juu yako. Ni vizuri tukipatana na mambo tujiulize, kwa nini mambo haya tumepatana nayo? Kwa nini mimi ninapatana na mambo haya? Na Mungu anasema, anaambia Waisraeli, ndio sababu nimenyosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza, nimechoka kwa kughairi. Sijui pengine ni wangapi wamerudi nyuma. Yesu anarudi na mshahara mkononi, amlipe kila mtu kadiri ya kazi yake. Mimi nitalipwa hii kazi ambayo ninafanya, na nikidumisha utakatifu nitalipwa. Na sijui ni wangapi wamerudi nyuma. Sijui ni wangapi Mungu analia, anasema ya kwamba umenikataa. Sisi tukikuona tunaona haujamkataa, lakini yeye akiona anaona umemkataa. Lakini the Bible says ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kukataliwa na Mungu. Anasema umerudi nyuma, ndio maana nimenyosha mkono wangu juu yako na kukuangamiza, nimechoka kwa kughairi. Kwa hivyo Mungu huwa anachoka. Mungu anaweza kukuvumilia wakati huu akuvumilie, uende ufanye mambo yako, alafu ujipaguze mpaka midomo, hata pastor asijue, washirika wengine wasijue. Alafu Mungu anakukubali tu. Kwa sababu hata alimwambia David ya kwamba nimekusamehe. David wakati anaua Uria anachukua mke wake, Mungu anamwambia ya kwamba nimekusamehe, lakini mtoto utakayezaa atakufa. Mungu anaweza kukusamehe ndio, lakini Mungu, Bible inasema ya kwamba huwa anachoka. Bible inasema akaambia Waisraeli ya kwamba nimechoka kwa kughairi, nimechoka. Kwa sababu unaweza vumilia mtu sana hata wewe uchoke. So ni ombi langu ya kwamba ujichunguze, pengine umerudi nyuma na pengine Mungu amekukataa, na sisi tunakuona kwa register ya kanisa, na kama kuna register tunastahili kuchunga. Wapendwa, kama kuna register tunastahili kuchunga, ni register ya mbinguni. Na ninawaomba tu wapendwa katika Bwana, maana ndio ombi langu mwisho tupewe uzima wa milele. Tuchunge majina yetu yasiondolewe kwa register ya mbinguni. Praise the name of the living God. Tuchunge. Kama kuna kitu tunastahili kuchunga, na unastahili ukae ukiuliza Mungu, Mungu, jina langu liko kwenye hiyo register? Kwa sababu hata hawa walikataliwa. Mungu anasema nimekukataa, maana kughairi kwako kumezidi, nimechoka. Ni vizuri tujichunguze. Mungu huwa anachoka kwa sababu ya kughairi kwetu. Hivyo ndivyo anaambia Waisraeli. Na Tuchunge register, majina yetu kwenye register ya mbinguni, wapendwa katika Bwana. Na jinsi nimesema, Mungu huwa anatumulika mambo yote ambayo tunafanya. Kuongea tunaongea, mikutano tunafanya, Mungu anakuaga hapo anatumulika, wapendwa. Na ni vizuri tuchunge majina yetu yasifutwe, kwa sababu Mungu huwa anafuta. Kuna consequences. Mungu akikuacha ungoje consequences. Mungu akikuondokea, unajua Mungu akikuondokea anakuachia adui. Nilikuwa nakumbushwa na Mungu wakati Adamu alifanya dhambi. Kuna maneno Mungu aliongea kuhusu Adam. Hebu tusome Genesis 3:17. Genesis 3:17 tuwekewe hapo tusome 17 mpaka 19. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Hivyo ndivyo Mungu aliambia Adam. Baada ya Adam kufanya dhambi, hakuachwa hivyo bure tu. So ni heri tujitenge na dhambi, ni heri tutengeneze njia zetu na Mungu, kwa sababu Mungu anamwambia Adam ya kwamba hii punishment ni kali. Na ndio sababu tunakulaga na jasho, tunakula ya jasho. Unakuta mwanaume anabeba gunia. Unakuta my brother Eliakim anaongea tu non stop. Jasho, hii maneno iliongelewa na Mungu. Unakuta mwingine anaamka mapema kuenda kazini. Unakuta unabebeleza customer ndiye anunue. Unalima shamba, unaweka bolea baka unauliza kama hii ndio mzuri ama ni gani. Unatafuta ile mzuri, unalima. Tunakula na jasho, we struggle, we hustle kwa sababu ya Adam alifanya dhambi. So Mungu ukifanya dhambi, Mungu akuondokee, Mungu akuache hivyo bure. Mungu anakuachia na anakuacha na punishment ambayo ni kali. Hivyo ndivyo Mungu aliambia Adam kwa sababu tu ya kusikiliza sauti ya mke wake. Kama tunastahili kukaa kwenye njia za Mungu, kuna sauti zingine haustahili kusikiliza. Kuna sauti utasikiliza ingine, mtu akwambia kwamba usiende kwenye nyumba ya Mungu, akwambia hata muhame hapa CFF. Kuna sauti haustahili kusikiliza. Na unajua ile laini nimekuwa nikikumbushwa na Mungu, ile laini mimi nimeangalia sana. Ni ombi langu watu wawe watakatifu. Mimi siwezi ulizwa. Nimekuwa nikiwaambia watu wadumishe utakatifu. So mimi siwezi ulizwa. Better the end than the beginning. Ni vizuri tumalize vizuri. Tupewe uzima na Mungu. Furaha yetu iweze kutimilika. Hebu nisome neno lingine la Mungu alafu Second Chronicles 15:1 2. Second Chronicles. Nimesema Second Chronicles 15:1. Bible inasema ya kwamba ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obed, the Spirit of God, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikilize yeye Asa na Yuda wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Hebu angalia vile Mungu anatumia huyu mtumishi Azaria. Roho ya Mungu inamkujia, anaenda anaambia watu wa Mungu, anawaambia kwamba Bwana anamwambia Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Kama kuna mtu ambaye anaweza kukuacha completely, uachwe iwe midhali ya kwamba nilikuwaga na Mungu, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninahubiri, nilikuwa ninaongoza ibada, nilikuwaga praise and worship. Mungu anaweza kukuacha iwe past tense, iwe midhali. Aya, Bible inasema ya kwamba lakini mkimuacha atawaacha ninyi. Sio Mungu huwa anatangulia kuacha mtu, ni mtu huwa anatangulia kuacha Mungu. Ukiona Mungu, mtu ambaye hana Mungu, sio Mungu alitangulia kumuacha, ni mtu alitangulia kuacha Mungu. Na mtu huwa anawacha Mungu namna gani? Kwa sababu ya dhambi tu. Kama kuna kitu kinaweza fanya Mungu akuondokee ni dhambi tu. Na mimi nauliza Yesu, maana anarudi, na jinsi nimesema wakati mwingi, kwa nini tusizingatie utakatifu tu?
Alafu mwisho tupewe uzima wa milele. Utakatifu tu, wapendwa katika Bwana. Utakatifu tu. Na unajua kuzingatia utakatifu ni kuamua. Unaamua, unasema mimi nimeitwa kwenye ufalme, mimi nitafuata Kristo. Unazingatia utakatifu. Alafu hiyo mambo ingine ndogo ndogo unawacha. Alafu upelekane na Mungu. Bible imesema mkimwacha atawaacha ninyi. Kama kunaye ambaye huwa hajifanyi ni Mungu. Ukimwacha anakuacha completely. Praise the name of the living God. Ninaomba tuchunge iwe ya kwamba Mungu hawezi kutuacha. Hata heri uachwe, nimesema, na hata pastor wako wakuache, marafiki wakuache, mke wako, mume wako, hata watoto wakuache, lakini uchunge sana Mungu asikuache. Bible inasema yeye hatangulii kukuacha, wewe ndio unatangulia kumuacha. Kama hauna Mungu, ujue ni wewe ulitangulia, sio yeye. Wacha nisome neno lingine halafu nielekee kumalizia vile Mungu ananisaidia. Ujumbe wangu ambao Mungu amenipa. Tusome Samueli wa kwanza mstari wa 15. Masaa yangu ni mazuri. Tusome Samueli wa kwanza mstari wa 15. Biblia inasema ya kwamba Samueli akamwambia Saul, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Unajua Mungu wetu anafanyanga kazi na mpango. Anamwambia Samuel anamwambia Saul, Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Akamwambia Samuel anamwambia Saul, ukitaka kuenda mbali, ukitaka kufaulu, maana Mungu amenituma nikumwagie mafuta, hii sauti usikilize ya maneno ya Bwana. Usikubali kusikiliza sauti nyingine. Sikiliza sauti ya maneno ya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Na hebu tuendelee. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu yale ambayo Waamaleki waliwatenda Waisraeli. Unajua ni Mungu huwa anatulipizia sisi watu wa Mungu, vita sio vyetu, vita ni vya Mungu. Kumbe Mungu alikuwa amenakiri yale mambo Waamaleki walifanya Waisraeli. Jinsi alivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Tuendelee. Basi sasa nenda ukawapige Waamaleki. Saul anaambiwa enda uwapige Waamaleki. Hivyo ndio anaambiwa. Na unajua mwanzo waliambiwa hii sauti usikilize. Alikuwa ameambiwa, Saul alikuwa ameambiwa sikiliza maneno ya Bwana usikilize. Watu wengi tunaanguka mitihani, Mungu anatuacha kwa sababu ya kutosikiliza maneno ya Mungu tu. Mungu anasema tudumishe utakatifu, tupendane. Hii macondition tumepewa kidogo kidogo, halafu mwisho tupewe uzima. Tunashindwa kufuata. Akaambiwa ya kwamba aende amalize Waamaleki. Hapo ndio tumefika na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Basi sasa nenda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke na mtoto wanyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Tuendelee hapo pengine. Hii ni ile maneno anaambiwa afuate ya Mungu. Ndipo Saul akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari wa miguu 200,000 na watu 10,000 na wa Yuda. Saul akaufikia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Tuendelee. Saul akawaambia Wakeni, haya nendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatenda wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Saul anaambia Wakeni ya kwamba nyinyi mlikuwa msaada kwa Israelites, endeni kando nisiwamalize ninapomaliza hawa watu ambao nimeambiwa nimalize. Saul akawapiga Waamaleki toka Havila hadi Shuri, mashariki mwa Misri. Amesema kazi ya Mungu atafanya na ataifanya sawa sawa.
Sasa ameingia kwenye vita. Bible imesema ya kwamba akawapiga Waamaleki toka Havila hadi Shuri mashariki mwa Misri. Na Mungu ananisaidia. Saul ameingia kwenye kazi yenye amepewa aifanye sawa sawa. Sijui kama alifanya sawa sawa. Wakati mwingine tunaingia kwa kazi ya Mungu, tunafanya asifu hatutaki kuifanya. Asifu tunalazimishwa. Leo hii ukisikia utafanya, unafanya. Kesho ukisikia hauwezi fanya, hauwezi fanya. Hii mambo yote Mungu huwa ananakili. Na ninaomba turekebishe. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki akiwa hai. Akaenda akashika mfalme akiwa hai. Akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini tusikie, tukumbuke mfalme hajamwangamiza, lakini watu wengine wote amewangamiza kwa upanga. Lakini Saul na watu wake wakamwacha Agagi hai. Na katika kondoo walio wazuri. Hebu angalia ile condition yalipewa, ameenda kufanya kivyake. Ile instruction yamepewa, mwanzo aliambiwa na Samuel, hii maneno ya Mungu usikilize vizuri. Na akasema nitasikiliza. Sasa ameingia kwenye kazi, anafanya kivyake. Akabakisha Agagi na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kisichofaa ndicho walichoangamiza kabisa. Kuna mambo tuliambiwa tumalize. Saul anapewa instruction, anaambiwa ukienda maliza wote. Lakini sasa yeye anafika kazini anafanya kivyake. Sijui kazi ya Mungu wewe huu unaifanya namna gani? Kwa sababu sote tumeitwa kwenye hii kazi. Sote ni wafanyakazi kwa hii kazi. Wewe hii kazi, nataka ujiwe. Hii kazi ya Mungu, wewe Mungu anapokutazama, ile instruction alikupa, wewe huwa unafuata, wapendwa katika Bwana. Instruction yenye ulipewa na Mungu huwa unafuata. Naomba tusifanye kazi kama Saul. Kwa sababu Bible inasema ya kwamba anaambiwa fanya hivi, anafanya hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Bible inasema akabakisha ng'ombe, kondoo walio wazuri, wanono, na mfalme akambakisha. Hebu tusikie kulienda namna gani? Maana vile ameambiwa afanye kazi amefanya kivyake. Jambo hili Mungu alilichukua namna gani? Ndipo neno la Bwana likamjia Samuel kusema, aliyekuwa amepewa instruction, neno likamrudia. Bible inasema ya kwamba akaambiwa, najuta kwa sababu nimemtawaza Saul awe mfalme. Mungu huwa anajuta. Mungu anaweza regret kwa sababu ya kukuita CFF. Mungu anaweza regret kwa sababu ya kuniita niwe mchungaji. Ni vizuri tuchunge isifike hapo ati Mungu anaweza regret kwa kukuita uwe mmoja wa praise and worship. Mungu wa regret, aseme nina regret kwa sababu ya kuita fulani kwenye praise and worship. Nina regret kuita fulani awe mmoja wa kiongozi wa wamama. Nina regret kuita fulani awe kiongozi wa wazee. Na regret kukuita uwe mshirika. Na regret kukuita uwe asha. Naomba isifike hapo wapendwa katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu angalia kile kipawa Mungu amekupa. Mungu akisema ya kwamba ana regret kwa kukupa. Unajua hizi vipawa tumepewa sio vyetu. Wacheni niwaambie na mnisikilize vizuri kanisa la Mungu. Hizi vipawa ambazo tumepewa sio vyetu. Ni Mungu huwa ametupa. Na hicho kipawa umepewa ukitumie vizuri. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Mungu anaweza kukunyang'anya na apatie mwingine. Na sasa hapa anamwambia Samuel ya kwamba ninajuta. Hebu tuendelee. Samuel akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Saul. Samuel akaambiwa ya kwamba Saul alifika Karmeli. Atazama, akajisimamishia mnara wa ukumbusho wake. Akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samuel akamwendea Saul, naye Saul akamwambia, ubarikiwe na Bwana.
Nimeitimiza amri ya Bwana. Amefanya mambo yake na anajipanguza mdomo. Anamwambia Samuel ya kwamba ubarikiwe, nimetimiza amri ya Bwana. Sijui ni wangapi huwa tunasema hivyo kwenye hii nyumba ya Mungu, ya kwamba mimi ni mtakatifu, ya kwamba mimi nimekaa mzuri, ya kwamba mimi nimetimiza. Lakini Mungu akituangalia anatuona tukiwa kama Saul, kwa sababu amri za Mungu hatufuati. Tuendelee. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Jina la Bwana litukuzwe. Unajua hata na mimi nikiwa mchungaji wenyu niko na masikio, wapendwa katika Bwana. Niko na masikio. Wakati mwingi ninakesha, ninaambia Mungu nisaidie. Mungu likumbuke kanisa, wakumbuke watoto, vijana, wamama, wazee. Niko na masikio, wapendwa katika Bwana. Hata na mimi ninaweza wauliza leo, kwa nini sauti zingine ninazisikia kanisa la Mungu? Na Samuel anamwambia Saul, wewe unaniambia kuna mambo haya yote umemaliza, na kwa nini ninasikia ng'ombe wanalia, kondoo wanalia? Kwa nini wewe unaniambia mambo haya umetimiza, na mimi ninasikia, niko na masikio, niko na macho, ninaona. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Lakini Saul hajui ya kwamba Mungu alikuwa anamumulika. Nataka ujue ya kwamba jambo lolote ambalo unafanya Mungu huwa anatumulika. Maneno yote huwa unaongea, Mungu huwa anakumulika, wapendwa katika Bwana. Inasema ya kwamba, hebu tuendelee hapo mbele. Saul akasema wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hao kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Sasa anajipea excuse, anasema ile mzuri mzuri watu walibakisha, alafu watoe sadaka kwa Mungu, sacrifice kwa Mungu, alafu wale wabaya tuliangamiza. Endelea. Ndipo Samuel akamwambia Saul, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Samuel akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Anaambiwa ulikuwa mdogo, lakini Mungu alikuheshimisha. Ukakuwa kichwa cha makabila ya Israeli. Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema nenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hadi watakapoangamia. Mungu alikutuma. Sasa anapewa ile maneno Mungu alimuongelesha usiku. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Basi ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sasa hapa ako kotini, anaulizwa maswali. Anaambiwa uliambiwa hivi, ukafanya hivi. Kwa nini?
Jesus, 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 you are my anchor for life. If you leave me now, where will I go? If you leave me now, where will I go? Jesus, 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 you are my anchor for. If you leave me now, if you leave me now, where will